Asante sana, na tuanze uchambuzi wetu. Tunaambiwa kwamba Mfalme Salmani ameongoza mkutano wa baraza la mawaziri. Mfalme Salmani bin Abdulaziz wa Saudi Arabia siku ya jana ameongoza mkutano wa baraza la mawaziri katika taifa hilo la utawala wa kifalme. Wanasema hii ni mara ya kwanza kwa mfalme huyo kutekeleza jukumu rasmi la kiserikali tangu alipotibiwa zaidi ya wiki moja iliyopita. Mfalme Salmani alionekana kwenye picha akiongoza mkutano huo wa kila wiki wa baraza la mawaziri uliofanyika kwa njia ya video. Mwanamfalme Mohammed bin Salmani akiwa pamoja na mawaziri pia alihudhuria mkutano huo. Salmani bin Abdulaziz mwenye umri wa miaka 88 alitawazwa kuwa mfalme wa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta mnamo mwaka wa 2015. Kabla ya hapo alihudumu kama naibu waziri mkuu. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa nchi hiyo imelaani mashambulizi ya Israeli mjini Rafah. Wizara ya Uhusiano wa Kimataifa na Ushirikiano ya Afrika Kusini DIRCO imeeleza kuwa nchi hiyo inaungana na jamii ya kimataifa kulaani mashambulizi ya kikatili ya Israeli kwa raia wasio na hatia. Nchi hiyo imesema kwamba mkondo unaochukuliwa na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika vita vyake dhidi ya Hamas unahalalisha kesi yake ya mauaji ya kimbari dhidi ya Israeli katika mahakama ya ICJ. Wanasema hii ni baada ya jeshi la Israeli kushambulia kambi iliyokuwa imehifadhiwa Palestina na ambayo imeorodhesha kuwa ni moja kati ya maeneo salama yaliyotengwa mahususi kwa ajili ya wakimbizi. Wanasema shambulio hilo ambalo limetokea siku mbili tu baada ya mahakama ya kimataifa ya ICJ kuiamuru Israeli kusitisha kabisa mashambulizi yake katika mji huo wa Rafah. Nchini Kenya tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefanya mikutano ya hujuma ya wanajeshi wa Uingereza. Kenya inatarajiwa kuanza kusikiliza vikao vya umma kuhusu madai ya matumizi mabaya ya madaraka na ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaodaiwa kufanywa na wanajeshi wa Uingereza katika ardhi ya taifa hilo. Vikao hivyo vitakavyofanyika siku ya Alhamisi wiki hii vitachunguza madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na mateso, kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria na hata mauaji. Bunge la Kenya wiki iliyopita lilitangaza kuwa litafanya mikutano minne ya umma ikiwamo mmoja utakaofanyika katika mji wa Nyakuru juu ya madai ya dhuluma zilizofanywa na wanajeshi wa Uingereza nchini humo. Kambi ya mafunzo ya jeshi la Uingereza nchini Kenya ni moja kati ya tegemeo la kiuchumi kwa wakazi wengi katika mji wa Nanyuki. Japo wanajeshi wa Uingereza katika kambi hiyo wameshutumiwa kufanya hujuma mbalimbali dhidi ya wenyeji yakiwemo mauaji. Katika kisa kilichotazamwa kwa uzito wa juu cha mwaka wa 2012, mwili wa mwanamke mwenye umri mdogo wa Kikenya ulikutwa kwenye tanki la maji taka huko Nanyuki, ambapo mara ya mwisho alionekana akiwa hai pamoja na mwanajeshi wa Uingereza. Familia ya Agnes Wanjiru ilifungua kesi huko Kenya kuhusu kifo cha mama huyo aliyekuwa na umri wa miaka 21 tu, lakini maendeleo yamekuwa ya kusuasua huku kesi zikiahirishwa mara kwa mara. Kesi hiyo sasa inatazamiwa kusikilizwa Julai 10 kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Pamoja na mateso mengine yaliyoainishwa katika vikao hivyo, pia vitachunguza madai ya ukiukaji wa kimaadili unaohusiana na utovu wa nidhamu, ikiwa ni pamoja na rushwa, ulaghai, ubaguzi, matumizi mabaya ya mamlaka ya tabia nyingine zisizo za kimaadili. Serikali ya Uingereza pamoja na Kenya zimekuwa katika mzozo kuhusu suala la mamlaka ya wanajeshi wa Uingereza wanaovunja sheria za Kenya, huku serikali ya Uingereza ikisema hapo awali kwamba haikubali mamlaka ya mahakama ya Kenya kuchunguza kifo cha Wanjiru. Alipoulizwa kuhusu vikao vya wiki hii, msemaji wa ubalozi wa Uingereza aliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP kwamba ubalozi wa Uingereza mjini Nairobi na Batuki anakwambia wanakusudia kushirikiana katika uchunguzi huo. Zaidi alisema kwamba ushirikiano wa ulinzi kati ya Uingereza pamoja na Kenya ni mojawapo ya nguvu kuu za uhusiano wetu na mafunzo ya operesheni zetu za pamoja na jeshi la Kenya kwa lengo salama tu.
Siku ya Alhamisi, ujumbe wa Uingereza ulisema kuwa balozi wa Uingereza nchini Kenya, Nei Wigari, alikutana na familia ya Wanjiru ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikidai haki kuhusu mauaji ya binti yao. Ikumbukwe tu Oktoba mwaka wa 2021, gazeti la The Sun Times la Uingereza liliripoti kwamba mwanajeshi mmoja alikiri kwa wenzake kumuua Wanjiru na kuonyesha mwili wake. Ripoti hiyo ilidai kuwa wakuu wa jeshi walifahamishwa kuhusu mauaji hayo, lakini hakuna hatua zaidi zilizochukuliwa. Mwaka wa 2019 kulianzishwa kwa uchunguzi, lakini hakuna matokeo ambayo yalitolewa kwa umma. Polisi wa Kenya kwa upande wao walitangaza kuwa uchunguzi wao utaanzishwa tena baada ya ufichuzi wa taarifa za gazeti la Sunday Times. Katika habari picha, wanajeshi ambao ni sehemu ya kikundi cha mafunzo kinachojumuishwa katika hifadhi ya Lungaika huko Lapita nchini Kenya. Na katika upande mwingine, hapo hapo nchini Kenya, tunaambiwa kwamba serikali ya nchi hiyo imetangaza kwamba imepokea msaada wenye thamani ya shilingi bilioni 27 kutoka kwa Umoja wa Ulaya, Shirika la Maendeleo la Ufaransa na Benki ya Uwekezaji wa Ulaya ili kuunganisha nyumba karibia 280,000 kwenye gridi ya umeme chini ya mradi wa usambazaji wa umeme mashinani. Fedha hizo ambazo serikali ya Rais William Ruto inaeleza kwamba zinaelekezwa katika jitihada za kufikishia watu wanaoishi mashinani umeme wa bei nafuu chini ya mradi wa Last Mile unaowezesha kila nyumba ya raia wa Kenya kupata huduma ya umeme. Msaada huo utasaidia pia mradi wa kuweka nyaya za mtandao wa fibers optics zinazoweza kubeba kiasi kikubwa cha data kupitia huduma za mtandao wa internet ili kuwafikia kwa haraka wakazi katika maeneo ya mashambani. Msaada mwingine wenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 22 umetolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa ubia wa Saudi Arabia. Vile vile unalenga kuunganisha umeme kwa zaidi ya nyumba karibia 270,000 zilizopo maeneo yasiyokuwa na umeme. Hii ni awamu ya 4 ya utekelezaji wa mradi huo, na Rais Ruto ameeleza ni hatua za wazi za kuziba pengo la maendeleo kati ya jamii zinazoishi mijini pamoja na vijijini. Mpango wake huo wa Kenya umeelezewa kuwa na lengo la kuwezesha wakazi wote kupata umeme ifikapo mwaka wa 2030. Ruto ameeleza kuwa mafanikio ya mradi huo yatastawisha biashara katika maeneo ya mashinani na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa na pia kubuni nafasi nyingi za kazi kwa raia wa Kenya. Na kule Kameruni tunaambiwa kwamba mkutano wa Samuel Eto'o na kocha wa Kameruni umegeuka kuwa ni vurugu. Soka nchini Kameruni limetumbukia katika mgogoro mkubwa siku ya Jumanne baada ya mkutano kati ya rais wa shirikisho la soka nchini humo Samuel Eto'o pamoja na kocha mpya Marc Barzi kugeuka kuwa na kutupiana maneno. Video iliyosambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na iliyochukuliwa na waandishi wa habari inamuonesha Samuel Eto'o akimkaribisha kocha huyo mpya wa Kameruni, japo baadaye mkutano huo uligeuka kuwa ni uwanja wa kurushiana cheche za maneno. Wanasema huo ulikuwa ni mkutano wa kwanza kati ya Samuel Eto'o pamoja na kocha huyo ambaye aliyeteuliwa na Wizara ya Michezo nchini humo, anakuambia kama ni kocha wa timu ya taifa bila ridhaa kutoka katika shirikisho la soka la Cameroon. Hatua hiyo inatajwa kuwa ni chanzo cha mgogoro kati ya wawili hao. Shirikisho la soka nchini humo la FECAFOOT linatarajiwa kutoa taarifa hapo baadaye kuhusu tukio hilo. FECAFOOT imeelezea nia ya kufanya kazi na Mbelgiji huyo licha ya awali kukosoa uteuzi wake na kutaja kama ni uamuzi wa mtu mmoja tu uliochukuliwa na waziri wa michezo wa nchi hiyo.